بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala. Arrahmani anaigawa rehma yake duniani, Arrahimi ataigawa rehma yake akhera. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa zawadi zake na neema zake. Nasi tunamshukuru, tunamuomba Allah msamaha kwa makosa yetu, tukijikinga kwa Allah dhidi ya shari za nafsi zetu. Aliyeongoka umeongoka, na aliyepotea ole wako umepotea. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wa kwake. Nikikubali kwa nafsi yangu natangaza imani iliyokuwa moja. Ondoa shaka ndugu yangu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani zimwendee nabii huyo na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tunakuomba, amin, ipokee dua hii. Waja wa Allah, ushindi wa yote ni Qurani takatifu, na mwangaza wa maisha ya binadamu kwa usawa ni maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na uzushi ambao wewe umezua katika dini, umeleta mambo ambayo hayamo katika Uislamu, wewe ni mzushi na ni upotevu. Njia yako ni kuingia ndani ya moto wa Jahannama. Allah tukinge na uzushi. Allah warehemu mauti wa Kiislamu waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika mada ya leo, ujumbe wa Allah tabaraka wa taala akiwasifu waja wake kwa sifa zao alizoziona zinafaa kuwasifu, na kweli akawasifu na akawasogeza waja wake, imani zikapanda. Waislamu, Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu anaugonga usiku mlango wa ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, anaufungua mlango wa Abdurrahman ibn Auf, anamuona ni Amirul Mu'minina, kiongozi wa ulimwengu, anaugonga mlango usiku. Abdurrahman anamuuliza Umar ibn al-Khattabi, kuna nini ewe kiongozi? Umar anamwambia, naweza nikakunyima usingizi leo ukashirikiana nami ewe Abdurrahmani. Alikuwa tayari Abdurrahman kuitii amri ya kiongozi bila kusita, sawa na mafunzo ya Rabbul Izza wal Jalali, wa atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum. Mutii amri ya Mungu, muitii amri ya nabii, muitii amri ya viongozi wanaokutawalini. Akatii amri Abdurrahmani ibn Auf, anatoka msafara wa watakatifu wawili, vigogo wa imani, na hapo wameelekea. Anasema Abdurrahman ibn Auf, niliwakuta watu wamekaa na ngamia zao na farasi zao na punda zao na mizigo yao, wamekaa usiku nje wamelala, lakini sijajua wametoka wapi. Nilimuuliza Amirul Mu'minina, huyu msafara unatoka wapi? Huyu msafara unatoka wapi? Akanambia, nyamanza, wasizisikii sauti zetu ewe Abdurrahmani, hakika hii ni zawadi anatuletea Allah tabaraka wa taala. Abdurrahmani, katika kukagua mji wangu jioni, katika kutembelea mji wangu usiku, hapa nilikuta watu wasafiri, bila shaka sio wenyeji wa mji huyu, hawajanijua mimi ni nani, na wao nimewakuta wamelala, wamekatikiwa na safari juu ya usiku, na ndio maana wametulia walale. Ninaamini wametulia Walale, ninaamini wametulia walale, kulala kwao ili waendelee na safari kesho. Lakini Abdurrahmani, si unaelewa wezi wanapita pita, ndiyo maana nimekuchukua Abdurrahmani. Asiniulizi Mwenyezi Mungu mimi huruma aliyenizawadia iko wapi? Tulale hapa tunachunga wezi hadi asubuhi, hawa watu wasafiri salama, waondoke vizuri. Ndugu zangu, analala khalifa wa Uislamu Umar ibn al-Khattab na ndugu yake Abdurrahman ibn Auf bila kutumwa wala kuulizwa wala kuambiwa wala hata kusabaiana na hawa wala kujuana nao, lakini juu ya kiumbe mmoja ambaye ndio ujumbe wa leo, huruma. Kwa nini waibiwe haya? Huruma. Anaumwa ndugu yangu, huruma. Shomeri mwenzangu, huruma. Anaonewa binadamu, huruma. Adhulumiwa ndugu yako juu ya kiumbe, huruma. Ndiyo Allah alisifu, anasema Abdurrahman ibn Auf, nililala mpaka asubuhi wima tunachunga mali. Ilipokucha adhanul fajri, nikamsikia Umar anawaamsha wale Waislamu, anawaambia aswala aswala, amkeni. Ndio wanashtuka, wanamwona kiongozi wa Uislamu, wanahakikisha kalalia mali yetu, na wanamuuliza, anasema hapana, hapana, sio hivyo, hapana, sio hivyo, hapana, sio hivyo. Ndio lilikuwa neno lake tu, sio hivyo, hukulalia, sio hivyo, ulilalia. Anashindwa kutoa siri, siri ya uchamungu aliyoufanya. Asisemi ndiyo nililalia, labda akaharibu thawabu kwa Allah tabaraka wa taala, labda sikulalia, alikaa hapana, sio, hapana, sio. Ndugu zangu, Allah anawasifu hawa viumbe katika Qur'ani, waliyafanya haya kwa nini? Ruhamau bainahum, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Muhammadin mtume wa Mungu na wafasi wake walikuwa wamezawadiwa huruma. Hauwezi kuwa mfasi wa mtume ila umebeba huruma alivyoapa mwenyewe Mtume Muhammad. Anasema, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Hautokuwa mwaminifu wala hautokuwa mfasi wangu mpaka huruma iingie kwenye roho yako. Uitafute kiumbe kinachoitwa huruma kiingie ndani ya roho yako, uhurumie umma, uhurumie viumbe. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, badala ummati la yadkhuluna aljanna bikathrati swala wala siyam walakin yarhamuhum Allah ta'ala birahmati salami wasakhawa warahmati lijamii almuslimina. Hawataanza umma wangu nyie kuingia peponi haraka eti kwa kuwa mliswali sana au mlifunga sana, lakini itatizamwa huruma yenu ilikuwa wapi. Hapa amesimama mcha Mungu, lakini amedumbukia kwa kiwi, amedumbukia ndani ya maji kutafuta maji kwa kiwi, kiwi msafiri kimemzidi. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aingia pepuni mtu juu ya huruma. Alipotoka, alipokuwa anakuja, akaona kiwi kilichokuwa kikubwa, akajiuliza nitatoa wapi maji? Akasogea sehemu, akakiona kisima, shimo, lakini ndani mna maji, ila nitayachota aina gani? Kwa uzito wa kiwi cha maji, akavua kiato chake, akateremka mle chini, akazoa maji, akanywa kwa kiato, akamshukuru Allah, akasema Mungu umenipa maji. Akapanda, alipofika juu akamkuta mbwa amekaa juu Ya kisima kile, akajiuliza nataka kudhuriwa, lakini mbwa anatoa ulimi kwa kiwi cha maji, anatoa huruma. Waislamu, huruma, huruma. Kwa kiwi cha maji anatoa, anatizama mbwa kule chini, akiingia hawezi kutoka tena, hana ujanja wa kutoka, afanye nini? Mbwa anaomba, mbwa anamwomba binadamu kwa udhalili, anazungusha kichwa, hasemi, mbwa machozi yanamtoka. Huyu ni ujumbe, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah ameandika huruma, tukifanyie kila kitu, kila kitu tukifanyie wema katika huruma. Waislamu bila kuambiwa, bwana huyu alielewa, naambiwa na huyu mnyama mbwa ananambia mbwa. Akateremka ule bwana tena ndani ya kisima, akazoa maji kwenye kiato chake, akapanda, akaipa mbwa inakunywa maji. Ar-Rasulu anasema huruma ya huyu mtu inampeleka peponi. Mbwa ukaihurumia, amefanya wema. Wewe ungesimama na jiwe, mbwa hana pa kupita leo juu ya Uislamu, mbwa hana pa kupita. Vijana, mawe ndo yanamfata mbwa. Mwenyewe hutaki kuhurumia, huwezi kuhurumiwa. Mbwa ana haki na yeye kuishi, na wewe Muislamu umetumwa kuhurumia hata viumbe. Huyu mbwa anapita, anapita huyu mbwa. Sasa ndiyo baba mzima, dada mzima, kaka mzima na jiwe. Mbwa apigwe afe. Nani kakwambia ukampige mbwa afe? Mbwa umu haiwezekani. Nani kakutuma hayo wewe mpaka ukamtoe roho bila sababu? Na Mtume anazungumza, acha mbwa, kuku kumchinja hautamla, utahukumiwa mbele ya Allah. Ni kuwa umchinje kwa huruma, umchinje. Waislamu, hata huruma imepewa wanyama, wapewe huruma. Asifungwi mbuzi anavyofungwa, anavyotolewa machunioni wayangayanga, asifungwi mbuzi vile, na Allah anamtizama. Asifungwi vile mbuzi jameni, wala kondoo. Wewe Abdallah, tumtoe mbuzi tukufunge na wewe namna ile, tukufunge na wewe dakika 10. Asifungwi mbuzi. Allah anasema katika hadithi ya Mtume Muhammad, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah ameandika wema, vifanyiwe vitu vyote wema, viumbe wafanyiwe wema. Haki za wanyama amezitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kuchinja anasema, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mkichinja chinjeni kwa huruma, chinjeni kiumbe anapiga kelele, mchinjeni kwa huruma. Waliyurih dhabihatahu, haraka kisu kiwe kizuri, na mnyama mchinje haraka, aondoke duniani haraka, kwa kuwa Allah amemjalia mataan lakum, amemfanya kuwa starehe kwako. Sasa wewe unakwenda kutizama unavyomfunga, usimuache hata kwenye mvua, utaulizwa na Allah tabaraka wa taala. Haki ya minyama, haki ya minyama mnaotawala humu juu ya mazingira, itetewe haki ya minyama. Uislamu hautokaa kimya, Uislamu usikai kimya, ila watu hawa amru bil ma'rufi, Mtume aliwakosoa hata hao wayangayanga wanaoleta wanyama. Bwana sio hivyo, Mtume aliwakosoa katika maneno yake matakatifu. Arrahmanu, Allah ndiyo mwenye huruma, atawahurumia wanaokuwa na huruma. Ndugu zangu Waislamu, katika riwaya aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anazungumza anasema, rasulu walladhi nafsu biyadihi, na hapa hautokuwa muaminifu mpaka uhisi kifuani mwako mna huruma. Akaitangaza huruma kwa wanao. Hata unapomwadhibu mtoto, muadhibu kiasi. Mtoto ni mdogo, analia, mtoto analia, kaka basi na nimekoma, nimekoma, basi ndio unaongeza mtoto, nitaua, nitachoma na moto. Wewe umetoka katika huruma, na atakuuliza aliyeweka sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema zisizidi fimbo 10, zisizidi fimbo 10 unapompiga mtoto. Ikizidi ya 11 atakuuliza Muumba Rabbul Izza. Hii ni haki kwenye huruma. Wewe kama una huruma utokunja mkono kumpiga mtoto. Huruma kwa wake zenu, kipigo ulichokitumia kijana, Wanyanyua na meza, wanyanyua na chuma. Hii hauna huruma, na Allah ameiweka huruma, na huruma ingie. Sina huruma adu wallah, na unajigamba sina huruma na mtu, mimi sina huruma na mtu. Unakula unamaliza, hausikii hata huruma pale wameshinda nayo wenzako wameshinda nayo. Tizama, tizama vitoto vinavyomlilia mwenzio. Weka huruma, wewe ni mfasi wa Mtume Muhammad. Tizama vitoto vinavyomsumbua mwingine, weka huruma, huruma kwa viumbe. Wewe uko katika nyanja za serikali, polisi au aina yoyote, hata utapomkamata muhalifu, Ar-Rasul ameitetea haki yake, akusema upige unavyotaka, udhuru unavyotaka, hapana, iweke huruma. Bwana umekhalifu, lakini uko chini ya misingi aliiweka Mtume. Huruma Waislamu. Alipokuja mama mjamzito kwa Mtume Muhammad, akamwambia Rasulu, mimi nimezini, mimba yangu ni ya zina. Aliinama Mtume akainuka, huruma inacheza. Unataka nini mama? Rasulu, nipige mawe nife, mimi ni mtu mzima, nimezini. Mtume akainama akainuka, akamwambia nakuomba, nenda kwanza basi uzae. Itizame huruma, mna kiumbe tumboni, mna kiumbe tumboni, kwani nenda kwanza uzae. Akaenda akazaa, akarudi mama huyu akamwambia Rasul, nimeisha zaa, nipige mawe nife, mimi nimezini, nilishaolewa, nipige mawe nife. Mtume huruma inazidi, akainama Rasulu akainuka, akamwambia mama, nifanye nini? Nipige mawe? Akamwambia nenda basi ukanyonyeshe kitoto, basi ukakinyonyeshe kitoto, basi haki yake ya ziwa. Hii ndiyo huruma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na hii ndiyo huruma. Mtizame mwenzio anahesabu miayo mingapi, mtizame kama una huruma utawatafuta watu. Mbona huyu anatoa mwayo wa kwanza, wa pili, mbona imekuwa 9, imekuwa miayo 14? Hapana, mimi nadhani huyu ana njaa. E bwana kaka, unaweza kunishindikiza? Nina shida kidogo hapa nje. Atasimama akushindikize. E bwana, kuna nini? Nishindikize tu kidogo. Kuna mgahawa wa maziwa muingie. Kaka, utakunywa ya mgando au ya maji? Utakunywa ya mgando au ya maji? Waislamu atatabasamu. Wewe umeandikwa katika wale waliokuwa na huruma, waliosifiwa, wayuthiruna ala anfusihim walau kanu bihim khaswaswa, wanajinyima wao hata kama zile shida walikuwa nazo. Hawa ni wafasi wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Aligonga mlango mtu kwa Mtume, anamwambia ya Rasulallah, ya Rasulallah, mimi mgeni sina pa kwenda. Lakini amekaa sahaba pembeni. Mtume anawauliza maswahaba, dhaifu Rasulillah, mgeni wa Mtume nani atamchukua? Itizame huruma. Wa kwanza akainua kidole akasema, ana ya Rasulallah, ana ya mimi nitampeleka. Akamchukua mgeni wa Mtume akampeleka nyumbani. Hana ila sabakuli moja la chakula, angekula na mke wake na mwanaye Waislamu, lakini juu ya huruma aliweka maji kwenye figa, akamwambia mtoto subiri, subiri. Mtoto akasubiri, akasinzia, akaichukua ile chakula akamkirimu mgeni, akalala. Wao wakalala na njaa. Allah akasema wayuthiruna ala anfusihim walau kanu bihim khaswaswa, wanafika kwa huruma kujinyima hata kama shida zile walikuwa nazo. Anasema Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, thalatha man jama'ahunna jamaa al-imana kullahu. Anasema mambo matatu ukibahatika kuwa nayo utakuwa umekusanya imani yote unayo mkononi. Jambo la kwanza, Ammar anasema al-infaqu fil iqtari, kujiamini kutoa na hauna. Kujiamini kutoa na wewe ni maskini, matajiri wanatoa na wewe unasema nami Allah kanipa, ukatoa. Wewe ukawa karimu ambaye na wewe lazima uchangie, sio matajiri tu. Hii ni zawadi hawezi kuwa nayo. Ukiwa nayo wewe katika mambo matatu utakuwa umekusanya imani ya kumjua Allah. Akataja jambo la pili, al-insafu min nafsihi. Jambo la pili akalitaja akasema kuitawala nafsi yako, kuiweka sawa nafsi yako, kuiweka vizuri nafsi yako kwa maisha na ibada na mengineyo. Akamalizia Ammar akasema Arrahmati ala alkhalqi, kujikuta tuwe unakuwaga na huruma na viumbe. Kwa nini huyu kaanguka, nimsaidie? Kwa nini huyu havai, nitampa tu, hii ni huruma, nitampa. Kwa nini huyu anamuonea mwenzake, haiwezekani. Kwa nini hao wanapigana, ya Allah atamuumiza mwenzake, amueni Allah, tizameni, atamuumiza. Huruma inazunguka, huruma, huruma inazunguka, machozi yanamtoka mtu na mambo siyo ya kwake. Utakuwa umeingia katika wale aliyowataja Allah tabaraka wa taala katika hadithi ya Adamu alayhi salatu wassalamu, anamwambia ewe Adamu wa viumbe, kizazi chako kinielewe mimi nina huruma katika vizazi vyako, atakayekuwa na huruma na wengine, na mimi Mungu nitakuwa na huruma na yeye, na atakayekuwa ana huruma na wengine, na mimi Allah nitakuwa sina huruma na huyo kiumbe. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين. Ashukuriwe Allah mlezi wa viumbe. Ndugu zangu, na kuhusieni nafsi ziingie huruma sasa. Nafsi ziingie, zimekuwa ngumu, matokeo yanatokea kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Mtu anamwambia mwenzake nitakutoa roho, hauna huruma na mwenzio, itoe roho ya mwenzio. Nitakukata kichwa, hauna huruma. Waislamu tuitengeneze huruma kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe na viumbe tofauti. Musa alayhi salatu wassalam anamuuliza Allah, e Allah, muda umekuwa mrefu na kutumikia. Allah nieleze ilikuwaje mimi unichague katika mamilioni ya watu niwe nabii wako? Ni kitu gani Allah? Ni sifa gani ulionitengeneza kwayo? Mungu anamtizama Musa, anamwambia Musa, hakuna sifa ambayo nawapa watu unabii. Ukiwatizama ndugu zako Musa na hata watakaokuja nyuma, kwanza nitawatuma wakaishi na wanyama, wakiweza kuhurumia wanyama wanaweza kuhurumia binadamu. Musa, watizame manabii wa kabla yako, na ukijitizama Abrahamu na wengineo waliishi na wanyama, wakakaa na wanyama vizuri. Hata mnyama atakuelewa we kama una huruma. Akikupiga jicho tu anasema nakufa, nakufa, anatimka. Ni paka, ni mbwa. Huruma, hata nguruwe afanyiwe huruma, ni haki aliyoiweka Allah tabarak. Ni haramu kumla, lakini usimvunjie haki zake. Hata mnyama wa Islamu ni kuku, akipita anaelewa huyu ana roho mbaya, ana huruma. Kuku anatimka, anatimka kabisa. Mbuzi anakimbia kwa wewe. Watoto ukipita barabarani wanasema tutapigwa, vichwa vyetu vitapigwa vitu bila mwe, kwa nini mko hapo? Njoni hapa. Wanatandikwa bila huruma. Wewe ulipita mutoto ulifanyiwa haya. Mke ukiingia tu wewe roho inadunda, hodi, roho inadunda. Hauna huruma wewe, hauna huruma. Ndio maana umekuwa kiumbe ambaye hakuna kitu ndani ya nafsi yako. Wewe unasifiwa labda ni polisi asokuwa na huruma, eti anasifiwa kwa kupiga hapana mchezo, kwa kudhuru hapana mchezo. Yote haya siyo sifa nzuri kwa mtu anayemjua Allah tabaraka wa taala. Bwana yule mtazungumza, ana huruma atakueleza, anayo huruma atakupa, atakutafuta, atakukabidhi. Allah anamwambia Musa, walipo manabii walipochunga wanyama waliwachunga vizuri, na kwa kuwa waliwachunga vizuri ndiyo maana nikawapa kazi ya unabii, na wewe Musa nikakupa kazi ya unabii. Akatabasamu Musa, akaikumbuka ithbatu ya Allah tabaraka wa taala. Amekaa Musa siku moja, Mungu anamletea ujumbe asojua ye mwenyewe kama kuna ujumbe. Kanzu lake lipana. Katika kukaa Musa akaona ndege mdogo anakuja, akaingia ndani ya kanzu ya Musa. Musa akaitigisa ili ndege huyu atoke. Musa akaitigisa, akasikia sauti, Musa acha kutigisa, acha kutigisa, tizama juu, tizama juu. Musa akainua macho akatizama juu, akakuta ndege kabambi liko juu linakaa.
Akamchanganya Musa alayhi salatu wassalamu, akasema hapa kuna habari ni nini haya? Anakumbuka kwa nini Allah kamjibu, nilikutumia kwanza wanyama ukawachunga, ndio maana nikakupa unabii. Musa akashtuka, akajiuliza nifanye nini? Huyu ndege akamwambia Musa, wewe ni nabii wa Mungu, ndani ya kanzu yako mna riziki aliyonitumia Allah. Musa, itoe niitumie riziki ambayo ni haki yangu. Musa akauchukua mkono wake akaingiza ndani ya shati lake. Alipoingiza ndege humu mdogo anamwambia Musa, Musa, usinitoe, nimekimbia kwako we nabii wa Mungu, unikinge na hili lindege linataka kunila. Musa, wewe una haki kweli, una huruma, unitoe niliwe na ndege mkubwa. Musa akautoa mkono wake akamtizama ndege wa juu, anamwambia Musa, umekuwa umechukua fasi ya Mungu ya kuziwia riziki ya viumbe waja wake, nipe haki yangu Musa, aidha uniamlie mengine. Musa akaurudisha mkono ndani ya kanzu. Itizame huruma. Wewe utasema babu, yanipishe haya, kama ni warozi sijui, nendeni mtajuana huko. Lakini Musa anahangaika, anasema nifanye nini? Akairudisha mkono. Musa, Mungu kakupa huruma na wewe ni nabii wa Mungu. Musa, we unaona kweli niliwe? Unaona Musa nili huyu jamaa anataka anile tu. Musa akatoa mkono akamtizama ule jamaa. Jamaa anasema Musa, wallahi tena acha kunichelewesha, nitasamba na wewe mbele ya Allah juu ya kuziwia riziki yangu aliyonipa Muumba tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Musa machozi yanatoka. Musa auza mwili wake juu ya huruma. Anamwambia ndege, basi niambie, yananishinda. Wewe unamtoa ndugu yako akadhuriwe, ndugu yako anatimliwa na majambazi, lugha mbili utaichanga tu, au una huruma kaingia kwako na utasema amepita hapa, na unawaonesha ndani, wanachukua wanakwenda kuudhuru na kupiga. Wewe unamdhuru ndugu yako, unakufa na ndugu yako, tabu ambayo haijulikani wapi. Una huruma, ndiyo maana hayo wewe huumizwi na maumivu ya ndugu yako. Akakaa hospitali muda mrefu, tizama ya kwake inatoka lugha ya uongo, pole pole, haina huruma. Ikiwa na huruma utafatisha mazuri. Waislamu, ivuteni huruma. Musa alimwambia ndege, basi chagua kiungo, nashindwa, chagua mimi kokote kwenye unataka mwilini nikupe. Allahu akbar, nikupe wewe ndege, usinishtaki kwa Mungu, iwe badala usimli huyu ndege mdogo, usimli, amekwisha nishinda. Waislamu, ule ndege mkubwa akasema, Musa, uko tayari? Nataka jicho lako, hapana kingine tena, usinisumbue. Musa akainama, jicho langu na ndege, lakini huruma ikamshinda, akalifunua jicho. Waislamu, anaipa ndege kabambi kula. Itizame huruma. Ndege akasema, Musa, hatuna kesi tena, hakuna tabu. Huyu ndege mdogo kakaa kimya, kakaa kimya, akachukua mdomo akapiga ndege mkubwa, jicho halikubali kuvumilia hivi, lazima lifunge. Yule akamwambia Musa, unaanza kunigeuka, unanipa kisha unaninyang'anya, unanipa kisha unaninyang'anya. Musa, sio haya bwana, naumia. Hatukukubaliana hayo. Funua Musa, acha wazi riziki yangu niweze kula. Musa akapiga jicho linafunga, damu inatoka. Musa anasema, ya Rabbi, mbona mazito? Akalia Musa. Kuamka hivi akawakuta ni malaika wawili kutoka mbinguni. Namsalia mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا فيمن هديت.
وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا يا مولانا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.